Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada mrembo kabisa Wema Isaac Abraham Sepetu. Sasa bwana Wema Sepetu amesema yeye ana ukimwi, kitendo ambacho baadhi ya watu kama kimewashangaza na kusema kwamba Wema kweli, kumbe Wema anaumwa, ndio maana anakonda sana, basi kweli itakuwa na ukimwi. Kama yeye mwenyewe amesema ana ukimwi, basi watu wakawa wameanza kumpa pole. Amethibitisha hii kupitia katika comment ambazo alikuwa akiwajibu mashabiki kupitia moja ya posti zake ambazo aliposti kule Instagram katika akaunti yake ambayo anatumia @WemaSepetu na kuweza kumwambia kwamba shabiki, nina ukimwi. Watu wakasema kwamba au ukimwi anaozungumzia Wema sio ule upungufu wa kinga mwilini ambao sisi tunaujua, ambao yani hauponi kwa sababu hauna dawa, ila ili uweze kusurvive inabidi utumie zile ARV, si ndio? Watu wakasema labda huu ni ukimwi mwingine tusiojua kwa sababu sasa kaambukizwa na nani? Watu wakaanza kutafuta ma ex wa Wema wafikirie ni nani, hata labda naye ameanza kukonda kama Wema, waone anaweza kuwa ndo aliyempa. Watu wakamwangalia Diamond akasema mbona umepata mtoto na Tanasha? Watu wakamwangalia Idris, au kwa sababu ndo maana anaenda Marekani kwenda kutafuta madawa huko. Wengine wakamwangalia Official PSK wakasema ndo maana mke wa Official PSK anaumwa umwa bwana. Kila mmoja akawa na waza lake, lakini ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana baada ya Wema kusema kwamba ana ukimwi. Watu wakasema kwamba je, umepima kweli au umemjibu shabiki tu kulingana na mihemko ambayo umekuwa nayo? Unajua kuna muda mwingine ile mtu anakukwaza, unaamua kumjibu kitu ambacho hata kama hujakidhamiria, lakini jambo linakutoka tu mdomoni. Kwa namna moja ama nyingine ni kuweza kumrejeshea jibu lolote lile ambalo atakutana nalo ili akukome na asiendelee kukufuatilia tena. Wengine wakawaza hivyo, lakini lile jibu la Wema kusema ana ukimwi kiukweli limeshangaza watu wengi sana, na kila mmoja akawa anasikitika, na watu wakawa wanasema kama ni kweli unao, basi nenda katika vituo vya afya mapema uanze kutumia dozi zile za ARV ili uweze kuwa sawa, kwa sababu mwisho wa siku unavyozidi kupukutika hivyo tutakupoteza. Kila mmoja akawa anatoa comment yake katika hilo, lakini kiukweli comment ya Wema imeweza kusikitisha watu wengi sana. Wale timu Wema wakawa wanaumia, wanasema madam, au ulijibu kule mihemko, si unajua mihemko saa nyingine unajibu tu. Sasa Wema yuko Zanzibari. Kwanza Wema alifiwa kaka yake ambaye alikuwa ni hakimu wa mahakama kuu pale Zanzibari, amefariki dunia, na Wema na familia yake, yeye pamoja na dada zake wengine walikuwa wameenda msibani kule Zanzibari kwa ajili ya kumzika kaka yao. Sasa Wema alipoenda msibani akapiga picha na ndugu zake, kama ambavyo unajua tukiwa ndugu tutapiga picha. Ana dada yake mmoja anaitwa Nuru, wengi tunamfahamu kama Suna Sepetu, ndio akaunti yake ambayo anatumia, lakini jina lake kamili anaitwa Nuru Sepetu. Alikuwa amepiga picha na huyo Nuru, amepiga picha na ndugu yake mwingine, hatujafahamu kama ni dada yake, sidhani kama anatoka naye tumbo moja, lakini alisema ni dada yake. Kama unajua kwa Wema kama huwa wana ule mfanano fulani hivi, yule kama hawafanani hivi kidogo, lakini ni ndugu yake, alisema ni dada yake. Kwa hiyo akawa ameposti, na kama ambavyo unajua msibani huwa kuna yale mavazi fulani ambayo huwa tunavaa ya heshima, ukizingatia Wema ni Muislamu. Sasa sehemu kama ile ya msibani wamevaa madera, magauni na mitandio, lakini katika zile picha ambazo aliposti Wema akaonekana mwembamba, yani kamkono ni kembamba. Unajua hata wale ambao tuko wembamba, lakini tunaona kama Wema amepitiliza hivi, yani kimkono ni chembamba mno. Watu wakasema kwamba Wema amekuaje? Mbona mkono wake umekuwa mwembamba kiasi hichi? Watu wakaanza kuzoom, si unajua tena wakali wa kuzoom kwamba huyu sio Wema tuliomzoea. Wema amekuwa mwembamba kiasi hichi? Hapana. Wakazumu wakazumu waangalie labda, lakini tukumbuke kwamba Wema amepungua kutoka katika ule mwili wake aliokuwa nao zamani na huu mwili alionao sasa ni watu wawili tofauti kiukweli. Hilo hata yeye mwenyewe amekuwa akikiri na akasema kwamba alitaka kupungua hivyo ili kuweza kupata mtoto, kwa sababu madaktari walimwambia vile ambavyo amenepa, amekuwa na mafuta mengi mwilini, itakuwa ni ngumu mayai yake kuweza kumwezesha kupata mtoto. Kwa hiyo inabidi apungue ili aweze kupata mtoto, kwa sababu amekuwa na uhitaji mkubwa wa kupata mtoto. Kwa hiyo watu walivyoona ile watu amepungua, watu wengine wakawa wameshazoea, wanaona ni kawaida, lakini sasa mbona anazidi kupungua? Yani anazidi kuwa mwembamba mpaka anapitiliza. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaanza pale kudropisha comment, wengine hata wakawa wanampa pole. Kuna mtu mmoja akacomment akasema, what is this Wema, Lord have mercy, sometimes must be wrong somewhere, let's pray for Wema. Wema akaenda akamjibu akasema kwamba that what I want to accomplish in life. Mtu mwingine akasema kwamba mdoli wa taifa. Wema akamjibu call me tena na tena, kwamba niite mara nyingine tena na tena. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba da, sio kupungua huko sasa, da mpaka naogopa. Wema akamjibu kwamba hujui nimeathirika. Akaanzia kujibu sasa hapo kwamba huyo mtu alimwambia da, sio kwa kupungua huko, da Mbona kama umezidi mpaka naogopa. Wema akamjibu, hujui nimeathirika? Watu wakaenda pale kushia comment nyingi sana kwamba Wema usiseme hivyo, unajua watu wakiambiwa umeathirika wanaamini, lakini kwa nini Wema naye anajibu ameathirika? Mtu mwingine akacomment akamwambia kwamba du, yani siku hizi naweza kukupita njiani nisikujue kabisa. Wema akamjibu, na ndo ninachotaka. Mwingine akaenda comment akasema kwamba oh my god, Wema hiyo ni mikono zako ama nafananisha? Wema akamjibu, ni vyangu baby, kistaarabu kabisa. Mwingine akasema kwamba jamani, mdada wa watu kawaje hivi, tatizo ni nini? Wema naye akamjibu, tatizo ni wewe. Hii ilikuwa konki kweli. Mwingine akaenda comment akasema kwamba ila kiukweli Wema, wewe ni mgonjwa, unahitaji vipimo zaidi, sivyo tutakukosa kabla hujaolewa. Wema akamjibu, pambe tu, kwani aliyekuambia nataka kuolewa ni nani? Mwingine akacomment akasema kwamba da, jitahidi kula dada. Wema akamjibu, sipo tayari. Mwingine akaenda akacomment akasema pole madam, unaumwa mkono au? Wema akamjibu, nina ukimwi. Hii comments imezua maneno mengi sana, kila mmoja akanasema kwamba hivi Wema alijibu kwa hasira au alikuwa anamaanisha nini? Mwingine akacomment akasema kwamba Sepetu umepungua sana. Wema akajibu ndo maisha. Mwingine akamwambia kwani hadi mjiposti hamjui maana ya kufiwa, mtu afe jana leo mpo Insta. Wema akamjibu ni vya kawaida sana. Lakini sasa tukirejea katika hizi comment za kusema kwamba mtu anamwambia kwamba pole madam unaumwa mkono, anamjibu kwamba nina ukimwi. Kiukweli hii comment imeweza kushangaza watu wengi, na watu wakasema kwamba yaweza kuwa Wema alitoa hii comment akiwa na hasira, kama ambavyo watu walikuwa wakiamua kumsumbua kwa kuweza kudropisha comment zao hapo katika Instagram page yake. Lakini je, ni sahihi kwa Wema kuweza kujibu vile? Sababu unajua kusema una ukimwi, watu wanauogopa ukimwi sana, ingawa watu wanasema kwamba ukimwi ulikuwa unaogopeka zamani, lakini sasa hivi ukimwi ni kama homa tu ya malaria, homa ya tumbo, homa ya kitu kingine. Ingawa kiukweli ni ugonjwa ambao kwanza ukiipata mtu unakuwa dhaifu hali yako inakuwa sio nzuri, inabidi uanze kula kwa kuangaliwa, sijui unakula hichi hichi usile, kama ambavyo wanakula wagonjwa pia magonjwa makubwa ambayo yanawasumbua. Lakini pia ni ugonjwa ambao watu wanakuwa wanauogopa hasa katika mahusiano, kwamba yule dada ni mwathirika bwana, mimi siwezi kuwa naye, siwezi kudate naye, ataniambukiza. Kwa sababu tayari ukishakuwa hivyo inabidi uanze kutumia dawa, inakuwa wewe ni wa kila siku unatumia dawa. Hatunyanyapai watu wenye ugonjwa huo, lakini ni ugonjwa ambao umekuwa ukiogopeka, si unafahamu hivyo? Na hata Wizara ya Afya na wizara zingine ambazo zimekuwa zikitoa mafunzo wamekuwa wakitahadharisha kwamba tumia kinga, fanya hichi ili usiweze kufanyaje kupata ugonjwa huo. Lakini sasa kama Wema anajitabiria au ni kweli anao, kwa nini ameamua kusema hivi hadharani? Watu wanasema kwamba unajua, muda mwingine wanasema mdomo huumba. Wewe unaongea jambo, unaona upo katika jambo la kawaida tu unamjibu shabiki, lakini jambo linatendeka, mdomo huumba, jambo linatokea, afu mwisho siku unajiuliza, na mimi nimekuwa na ukimwi, kumbe uliuhitaji. Umesema kabisa hujui kama nimeathirika, alafu komenti nyingine umejibu kwamba nina ukimwi, kitendo ambacho baadhi ya watu kikaanza kuwashangaza na kila mmoja akawa anatoa mawazo yake, maoni yake kwamba hivi na hivi. Hebu tupe maoni yako kwa upande wako, unamshauri nini Wema katika hichi ambacho amekisema kwamba ameathirika, ana ukimwi? Ni dhahiri kupitia comment amethibitisha, si ndio, kwamba hujui kama nimeathirika, nina ukimwi. Angesema tu nimeathirika, watu wanaathirika na kisukari, watu wanaathirika na magonjwa mengine, lakini amesema hujui nimeathirika, nina ukimwi. Kwa hiyo tunafahamu kwamba ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo watu wanasema ni kweli Wema huna kinga mwilini, basi ifanye official, watu wakutambue. Hata wale nyakunyaku, wale watu wa kukuzengea zengea wasianze kuja kukuzengea zengea. Baadhi ya comment za mashabiki namna ambavyo zilikuwa zikizungumzika hivyo. Lakini kukumbushe tu kwamba Wema amekaa muda mrefu sana akiwa na mwili wake ule mnene mnene baada ya kuingia katika tasnia. Wema asili yake alikuwa mwembamba huko nyuma mpaka akagombea umisi ile 2006. Si unajua tena kama una mwili una mwili tu, tena kwa mtoto wa kike bora hata kwa mtoto wa kiume. Mwili wa Wema ukaja ukafutuka poof, aka watu wanasema wakamuita nyumbu. Yes, watu wakamuita nyumbu. Nyumbu yule, sijui vile majina ambayo sio mazuri muda mwingine. Alinenepa sana na amekuwa akisema hadharani kwamba anahitaji na anatamani kuwa na mtoto, lakini imekuwa mtihani yeye kupata mtoto. Akaja akaweka wazi kwamba alifanya hivyo kupungua ili aweze kupata mtoto. Kwa mujibu wa madaktari walimfahamisha kwamba mafuta yamezidi mwilini, inabidi ayapunguze, na kupunguza mafuta inabidi akonde ili aweze kupata mtoto. Nakumbuka mara ya kwanza Mange Kimambi alituambia Wema amekata utumbo ili kuweza kukonda, kwamba amekata utumbo ili awe mwembamba. Watu wakawa wanajiuliza, kweli unaweza ukakata utumbo usife? Utumbo mtu ubaki kuwa hai? Wengine wakasema hamna bwana, huko China kuna wataalamu wanakutoa utumbo na unabakia mzima kabisa. Ndicho alichokifanya Wema alivyoenda China. Kwa kila mmoja akawa anazungumza yake, lakini Wema hilo jambo la kukata utumbo mwanzoni alikuwa akimjibu Mange kimashara kwamba yes da Mange, si anamuitaga dada, na ni mtu ambaye anasema alimsaidia sana katika mashindano ya Umisi. Anasema yes my dada Mange, ni kweli nimekata utumbo, je unasemaje? Lakini akiulizwa katika interview zile seriously anasema sijafanya hivyo, kuna dawa tu nimetumia. Na mpaka sasa hivi katika duka lake lile la Little Sweetheart amekuwa akiziuza hizo dawa ambazo alitumia yeye kuweza kupungua, na mpaka akawa anawashawishi watu ambao wanahitaji kupungua pia waende wakanunue zile dawa ili waweze kupungua. Kwa hiyo sasa kumbe hakukata utumbo, alitumia dawa, sijui anazihitaji Zile dawa sijazikariri jina lake, akaweza kupungua. Watu wanasema kwamba kama vile ambavyo unaona kwenye peji nyingi zinauza dawa sijui za kuongeza nguvu za kiume, sijui za kunani, za kupunguza mwili, za kuongeza mwili. Pia Wema amekuwa akiuza hizo dawa yeye zake, lakini za kupunguza mwili kama ambavyo amepungua. Watu wakawa wanasema kwamba inabidi Wema aanze kula vizuri ili mwili wake uweze kurejea. Unajua kujinyima kula pia waga muda mwingine kunapunguza mwili. Yaani ukijinyima kula utaona kabisa unakonda. Kuna muda mtu unapungua kabisa, unaona huyu mbona. Sasa kwa nini ujinyime kula? Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wanamwambia kwamba Wema usifanye hivyo, hebu anza kula vizuri basi, hata usirudi katika ule mwili wako wa zamani ambao ulikuwa nao mnene, ila uwe katikati, uwe na mwili ambao unaweza ukakusaidia hata yani unajua ile kuonekana fulani hivi, muonekano kama mama hivyo. Lakini Wema hataki kuwa mama, anataka kuwa dada. Na nakumbuka kuna interview yake moja ambayo alifanya katika ile Wema App, akasema kwamba kuna muda alikuwa anakosa scene za kucheza kulingana na ule mwili mkubwa ambao alikuwa nao. Yani inambidi acheze sehemu kama mama, kwa sababu tayari kwenye ile level ya udada, kwenye zile scene za usistadu anakuwa ameshatoka kwa sababu ni mnene tayari. Na kuna watu wanakuja waigizaji wazuri ambao wana miili yao ambao wanaweza wakafit sehemu kama hizo. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa anakosa kazi kwa sababu ameshakuwa na mwili fulani hivi mkubwa sana. Kwa akaona ni bora mbali na kujipunguza mwili ili aweze kupata mtoto, lakini pia katika karia yake ya uigizaji anapoteza nafasi, ni bora ajipunguze ili apate kucheza baadhi ya sini ambazo anakuwa anapatiwa na madirekta wake. Na akasema kwamba kuna sini zingine zinamhitaji avae mavazi ambayo yanamtaka mtu mwenye mwili mdogo. Sasa tayari ameshakuwa na mwili mkubwa kiasi kile kama ambavyo alikuwa, inabidi aishie kuvaa magauni ya vitenge, avae madera, kitu ambacho kwake anaona kama vile hajazoea sana. Anatamani saa nyingine kuvaa ki skin jeans, anatamani kuvaa kipensi, anatamani kuvaa kisketi kifupi. Sasa ule mwili ukishakuwa mkubwa sana, kuna baadhi ya nguo huwezi kuzivaa kabisa kwa sababu tayari umeshakuwa na mwili, watu ndio kama hivyo walivyokuwa wanamuita kwamba nyumbu, mwili mkubwa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuvaa zile nguo. Kwa hiyo akaona ni bora ajipunguze. Kwa hiyo kuna faida kwa upande wake, amejipunguza ili aweze kukaa sawa mwili wake uweze kurutubika vizuri ili aweze kupata mtoto. Lakini pia amejipunguza kwa ajili ya karia yake, maisha yake ya sanaa, ili aweze kupata sini nyingi za kucheza kulingana na mwili wake. Lakini watu wanaona kama vile sasa imekuwa too much, mkono umekuwa mwembamba mpaka umepitiliza, ni kwamba amejikondesha mpaka imekuwa hapendezi sasa katika macho ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia. Sasa je, asikilize mashabiki au aendelee na kile ambacho amedhamiria yeye kama yeye? Na kuna muda alikuwa anasema kwamba kipindi niko mnene, mashabiki mko mnanisema sana kwamba Wema umenenepa sana, hebu fanya mazoezi upungue. Sasa hivi nimekuwa mwembamba, mashabiki mnasema kwamba Wema mbona umekuwa na mwili mkubwa sana, hebu anza kula vizuri ili uweze kunenepa. Sasa nishike lipi? Unaona? Lakini yeye ameamua kusimamia msimamo wake mmoja na kusema kwamba atakaa na huo huo mwili wake ambao amekuwa nao. Lakini sasa hili jambo la kusema nimeathirika na ukimwi, wewe kama shabiki yake unalizungumziaje? Kwa sababu baadhi ya watu wanaona kama vile huwezi kusema umeathirika una ukimwi bwana. Yaani rahisi rahisi tu unachukulia simple eh. Kuna watu unajua kama vile wanakuchukulia seriously. Yaani kwamba Wema muathirika yule. Wewe unajuaje? Si alisema mwenyewe. Mtu anajibu vile, anasema mwenyewe wapi? Kwenye comment. Na kweli amejibu, comment zinaonyesha kwa watu wanaamini kwamba ni mwathirika ana ukimwi, lakini wengi wanaamini kwamba alijibu kwa ile tunasema ghadhabu ile, mtu anajibu ile kwa yani kwa kumjibu tu mtu ili aache kumsumbua au aache comment vibaya katika peji yake, lakini si kumjibu kutoka moyoni, kitu dhahiri shahiri kwamba ana ukimwi. Kwa hiyo unaweza kadropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine. Shukrani kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu uweze kusubscribe YouTube channel yetu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tumekuwekea. Asante sana. Mimi naitwa Fatma. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.